Haitapendeza bila kuzungumzia kidogo upande wa usafi wa mazingira, kwa maana ya upande wa maji taka. Inafahamika kabisa fika kwamba katika kila maji tunayoyatoa, nikileta ndoo moja kwako ya maji, 80% ya hiyo ndoo inageuka kuwa maji taka. 80% ya hiyo ndoo moja inageuka kuwa maji taka. Sasa hayo maji taka yanaenda wapi? Hasa ndo umuhimu wa kuzungumzia masuala ya usafi wa mazingira au maji taka unapokuja. Ndugu zanguni, kwa Dodoma mjini hapa tumegusa kata 14 kati ya 41. Mtandao wetu wa maji taka umegusa kata 14 kati ya 41. Mnaweza mkaona kwamba bado tuko chini kabisa. Lakini upande wa maji safi tumegusa kata 30 kati ya 41. Kwa hiyo kwenye upande wa maji safi tumeenda mbali zaidi kuliko maji taka. Na kupitia mtandao huo ambao una urefu wa kilomita 118.6 tumeweza kuunganisha wateja wasiopungua 6,000 katika mtandao huo ambao tunawahudumia. Sisi bado tunaona haitoshi kwa sababu service coverage ya maji taka ni 20% katika jiji la Dodoma. Huku tunazungumzia 91% ya maji safi, lakini huku tunazungumzia 20%. Ni ndogo mno, ambaye haiendani kabisa na jiji la Dodoma. Sasa lazima nielezee mipango iliyopo ili muweze kufahamu ni kitu gani serikali inakifanya. Maana watu wengine wanasema sasa tumekuja Dodoma, mifumo ya maji taka haipo, maji safi shida. Lakini niwahakikishie kabisa serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inatimiza wajibu wake kwa wananchi. Na inalolifanya kwenye upande wa maji taka, imetafuta fedha dola milioni 70 ambayo sasa kama na bilioni 164 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaenda kutekeleza mradi mkubwa katika kata nyingine zaidi 14 katika jiji la Dodoma au zaidi kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi tumesha saini mkataba na consultant ambaye anaitwa Doa. Tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu tumesaini mkataba. Kwa waandishi waliokuwepo mliweza kushuhudia wakati tunasaini pale DUWASA. Kwa hiyo ashafanya kazi kwa mwezi mmoja almost kati ya miezi yake 13 ambayo atakuwa afanye kazi, kwa sababu ndani ya miezi 13 atakuwa amemaliza usanifu kwa maana feasibility study, lakini pia tumepata contractor ndani ya miezi hiyo 13, lazima contractor au ashapatikana na atakiwa kuingia kwenye ground kufanya kazi. Kwa hiyo so far amebakiza mwaka mmoja, miezi 12 kuwa amekamilisha kazi yake ya kuhakikisha kwamba DUWASA tuna mkandarasi wa kutekeleza mradi huu. Kwa consultant mradi wake huu anaofanya wa kuandaa hiyo feasibility study una thamani kama bilioni 12. Bilioni 12 peke yake. Sasa unaweza ukaona ratio. Thamani ya mradi bilioni 164, lakini bilioni 12 ndio ya consultant kudesign na kusimamia kwa miezi 36 itakayofuata ya ujenzi. Iliyobakia yote inaenda kwenye kazi. Sasa hiyo iliyobakia inaenda kufanya kazi gani? Pale Nzuguni kuna eneo linaitwa Mbugani kwa wale wanaotembea kwa mguu. Wenzetu wao wanapenda kutania kwamba wale wanaokula nauli. Wale wanaokula nauli mara nyingi wanajua chocho. Ile Mbugani ni kama kichochoro, sio barabara rasmi. Kwa hiyo wanapenda kutania hivyo. Kwa Nzuguni kuna eneo linaitwa pale Mbugani. Lile ni eneo la DUWASA ambao serikali imeshafanya compensation kwa zaidi ya shilingi milioni 600. Pale kunaenda kujengwa mabwawa 16 kupitia mradi huu. Mabwawa hayo yatakuwa na uwezo wa kutibu zaidi ya lita milioni 20 kwa siku. Mtakumbuka tuna mabwawa ya Swaswa ambayo najua na nyinyi mnafahamu yamekuwa yakilalamikiwa kwamba yamezidiwa, yanatoa harufu wakati mwingine. Yaani mabwawa ya Swaswa yanaweza kutibu lita 350,000. Yanaenda kujengwa mabwawa ya kutibu lita milioni 20 na zaidi kwa siku. Na yale mabwawa yana nafasi ya kutosha, yatakuwa user friendly, hayatakuwa na disturbance kwa wananchi. Kwa hiyo ni mradi ambao unaenda kusaidia. Lakini kupitia mradi huo nimezungumza kwamba sasa hivi Dodoma tuna kilomita 118.6 za mtandao wa maji taka. Kupitia fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametusaidia kupatikana, tunaenda kulaza kilomita nyingine zisizopungua 250. Kwa hiyo ni increment ya zaidi ya 200% ya mtandao wa maji taka. Lakini ni kwa nini?
Ni kuhakikisha kwamba Dodoma inaendana na jina lake kwamba ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo concentration kubwa imeelekezwa hapa, lakini tunaenda kuongeza wateja wasiopungua 6,000. Sasa hivi tuna wateja 6,200 na kama 32 kwenye database yetu, lakini tunaenda kuongeza wateja wasiopungua 6,000 tena wengine. Kwa hiyo mradi huu unaona kama ni mkubwa na utaenda kusort out matatizo yote ya maji taka. Sasa hivi tunazungumzia service coverage ya maji taka ni 20%, lakini kukamilika kwa mradi huu tutakuwa tumefikia 45% au zaidi ya service coverage ya maji taka, jambo ambalo yawezekana hakuna mamlaka nyingine ya maji au hakuna mkoa mwingine ambao una service coverage kama hiyo. Kwa hiyo tunajipa kipindi cha miaka 3 Dodoma kuwa ni kitu kingine cha tofauti. Lakini sambamba na kwamba tutafanya kazi hiyo, mkandarasi atakayekuja kufanya kazi hii atakuwa na component ya kufanya maboresho ya mtandao uliopo, kwa sababu haendi kuondoa sehemu zenye changamoto ambao sehemu ambazo zimezidiwa mambo yake ni madogo, maana yake ni lazima afanye nini? Azifanyie kazi. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika comprehensively utaenda kuleta matokeo chanya na utaifanya Dodoma sasa tunaposema ni fahari ya Watanzania itakuwa ni fahari kweli kweli. Na moja ya jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza na watu wa mazingira ni kuona namna haya maji taka yatakayokuwa yanasafishwa kule mwishoni, maana mabwawa yanayojengwa 16 waga yako katika kategori tatu. Kuna mabwawa ya kwanza yanayopokea ule uchafu ambao ni anaerobic ponds, lakini kuna ambayo yanafuata ambayo tunaita facultative pond. Yale ya mwisho ambayo ni maturation, kule unaweza ukafuga hata samaki, yanakuwa ni maji safi kabisa, mazuri kabisa. Nakumbuka kipindi nikiwa Kilimanjaro, mabwawa yao yale baada hayajazidiwa yalikuwa yako vizuri kabisa. Nasikia inaweza kuwa yameanza kuzidiwa, lakini sasa hivi yako mabogini kule. Kule watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam walikuwa wanafanya study, wanafuga samaki kuona kama wataweza kusurvive. Kambale wana survive kule, tulikuwa tunaweza kwenda kutoa kambale analingana hata yani binadamu kabisa. Kwa hiyo katika kipindi chote ambacho nilikaa Kilimanjaro sikuwahi kununua samaki wala nyama. Mimi nilikuwa ni mwendo wa kambale, naingia kwenye freezer basi. Ninayowaambia ni true story. Kama mtu anaweza kuamini, pigia mtu yoyote wa Kilimanjaro atawaambia mamlaka ya maji Moshi. Nikiwa pale Moshi tulikuwa tunakula au kambale. Kwa hiyo tumetumia ni mboga nzuri, lakini tunakoelekea, tunapozungumzia masuala ya kukijanisha Dodoma, tunataka kuona namna ya kutokutumia maji safi kumwagilia miti. Tutumie maji ambayo yameshasafishwa, yamefikia katika hatua ya kuwa discharge kwenye mazingira bila kuwa na athari, kumwagilia miti ili sasa Dodoma iwe ya kijani. Kwa hiyo hayo mazungumzo yanaendelea ili maji yote yatakayokuwa natoka kama end product, kwa sababu yana sifa zote za kuwa discharged kwenye mazingira, manake hayatakuwa na athari kwenye mazingira na yataingia kwenye umwagiliaji wa miti. Nizungumzie mradi mwingine wa maji taka unaoendelea hapa Dodoma mjini. Naamini bado muda mnanitosha kidogo. Tuna mradi mwingine wa mji wa serikali ambao una thamani ya bilioni zisizozidi 96. Huu ni wa maji safi na maji taka. Sasa pale mji wa serikali tunaweza kwenda kulaza almost kilomita kama 52 za mtandao wa maji taka. Lakini tunaenda kujenga mabwawa ya kutibu maji taka ambayo yatajengwa kule almost karibia na Chamwino kule Buigiri, Chang'ombe, mtaa wa Chang'ombe. Na tunachokitegemea kwamba mradi huu ukikamilika wa mji wa serikali ambao ninavyozungumza sasa hivi, jana tumemaliza evaluation ya pre-qualification. Tumetangaza ni tenda kubwa ambayo ni ya kimataifa, watu washaomba. Kwa hiyo tuna shortlist ili wawe wadogo ndo tuwape tender document waweze kubid, na baadaye ndani ya miezi ijayo miwili isiyozidi miwili lazima tuwe na contractor in place na anashaanza kufanya kazi mji wa serikali. Maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba ndani ya mwaka mmoja yale majengo lazima yawe yameshaanza kutumika. Sasa sisi kama DUWASA hatuhitaji kuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba yale majengo mazuri yaliyojengwa katika mji wa serikali yanashindwa kutumika.